Mmeyapata? Mwanza tuliwauliza, mmeyapata? Wakasema hapana. Mbeya tumewauliza hivyo hivyo, Arusha hivyo hivyo, Tanga hivyo hivyo, wote wanasema hawajapata maisha bora. Tatizo liko wapi? Sio swala la sera tu, ni swala la aina ya viongozi tulionao. Ahadi ni nyingi, utekelezaji kiduchu.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance.
Tangu Chama cha Mapinduzi kiyataje majina ya wagombea wake wa nafasi ya ubunge majimboni, MwAnA kWeTu amekuwa na masikitiko makubwa juu ya maamuzi haya ya CCM ambayo kwa hakika kama mwanachama hawezi kukaa nayo moyoni. Leo hii anayawiwa kuyasema hadharani.
Na mapikipiki yao na mabaskeli yao.
Kwa sababu tumedharauliwa, tumemchagua mbunge, alafu kumbe mlikuwa mna maamuzi yenu. Kwa nini mmekwenda mkamrudisha? Kwa nini msingemkata mwanzo? Hapo tumemaliza ndugu zangu, na sisi kesho tunaendelea na tutatoka hapa tukitembea kwa maandamano mpaka ofisi ya mkoa. CCM oyee! CCM oyee! Hatutoki ndani ya CCM, lakini kama maamuzi hayatopita tutaiadhibu CCM. Kama hayatopita maamuzi ya haki tutaiadhibu CCM.
Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Kwa hakika katika hili na kwa ukweli wa Mungu, MwAnA kWeTu wa Mbagala hajaongea na mtu yoyote katika hili, lakini baada ya maamuzi haya tu alipokea ujumbe mfupi wa Comrade Ndembeka na kada wa CCM Yotham Ndembeka, kada wa miaka mingi, mwanahabari mkongwe ambaye alikuwa wahi kuwa mwenyekiti wa CCM wa Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa mwaka 2006 hadi 2008.
Na tatizo lao kubwa ni kwamba baada ya kukaa madarakani kwa miaka 54, uongozi wa chama umechoka, uongozi wa chama umeishiwa pumzi. Kwa hiyo hata kama kuna mambo mema hawana uwezo wa kuyatekeleza. Ndio maana kila kitu bei juu. Kweli si kweli? Ahadi nyingi, lakini utekelezaji. Ndio maana alipojitokeza ndugu Lowassa kutaka uongozi ndani ya chama cha CCM, mtu ambaye ana rekodi nzuri ya uwezo wa kuongoza, wa kutekeleza matakwa ya wananchi, wakamwonea wivu, wakasema huyu hapiti, kwa sababu akipita atatufunika. Ndilo tatizo lililotokea. Wakavunja katiba yao ili wampate Magufuli. Sasa nasema hivi, ya CCM Tuyaweke pembeni.
Kwa ukweli wa Mungu, ndugu Ndembeka alimuuliza MwAnA kWeTu anafahamu ndugu mmoja mbunge aliyemaliza muda wake kuwa jina lake limekatwa. MwAnA kWeTu akajibu naam, na anafahamu kabisa. Swali hili la ndugu Ndembeka, comrade wake na kiongozi wake wa zamani wa CCM wa MwAnA kWeTu, wakati huo MwAnA kWeTu akiwa katibu wa itikadi na uenezi CCM, lilimuumiza sana, maana lilikuwa linamkumbusha baadhi ya watu waliokatwa katika ubunge japokuwa walishinda kura za maoni. MwAnA kWeTu alikuwa na maswali mengi. Je, vikao vya juu vya CCM havihifadhi vizuri kumbukumbu zake za wanachama wake waadilifu? Je, CCM kwa namna ilivyo inahitaji ukiwa kiongozi uwe unaitikia ndio katika kila jambo? Je, inakuwaje jina kamati kuu imerejesha kisha unashinda kura za maoni wajumbe kisha unakuja kulikata tena mara ya pili?
Sisi ujio wetu ambao tumejia hapa kama wanachama Chama cha Mapinduzi, ujio wetu tumekusanyika katika ofisi ya wilaya. Tumesikia jina la mheshimiwa mbunge ambaye tulimchagua kwa kura za kishindo, Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu, kwamba amekatwa huko juu. Sasa tutatumia nafasi hii, tumekusanyika katika ofisi za wilaya kuiambia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tumekuwa tukikosa majimbo mara kwa mara katika migawanyiko kama hii, kwa sababu kama makundi wanayozungumza, hatuna kundi la Ummy wala la Omari, ni kundi la Ummy ndio liloshinda kura 1600. Ndivyo sivyo? Katika kura 1600 tayari tukapeleka maelekezo kwamba hao tayari ndio watachaguliwa na ndio mbunge ambao wataongoza jimbo la Tanga mjini. Katika fukunyu fukunyu zao huko juu wakaenda wakakata jina. Sasa tumekusanyika hapa kuionya na kukionya chama chetu kwamba kisije kikatulaumu Oktoba 28. Kisije kikatulaumu Oktoba 28. Tutakwenda kurudisha kadi leo na tutakwenda kupigia vyama vya upinzani kuanzia ngazi ya diwani, ngazi ya ubunge na ngazi ya urais pia. Tutahakikisha kwamba au la, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, huko ulipo, kwamba tusikilize wanataka. Penzi na chaguo letu ni Ummy Ally Mwalimu. Waturudishie Ummy Ally Mwalimu ili akachukue fomu ya ubunge, kwa sababu ndiye mbunge tunamtaka kwa jimbo la Tanga 225 230. Na ikishindikana kufanya hivyo, hatutokwenda kumunga mkono mgombea ambaye ameletwa hatumtaki. Tutakwenda kutoa maamuzi ambayo yalitokea kipindi cha Nundu. Tutaanza ngazi ya udiwani, narudia tena. Tutakuja ngazi ya ubunge, narudia tena, na ngazi ya urais pia. Tutakwenda kutoa maamuzi hayo. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kabisa kadi za Chama cha Mapinduzi hizi.
Kwa zake tabia. Nenda nateseka, nalia na njia, nenda nateseka mimi, nalia na nenda nateseka, nalia na njia, nenda nateseka, nalia na siku zitafika kukugeukia, siku zitafika kukugeukia, siku zitafika kukugeukia, siku zitafika kukugeukia. Wajahangaika uliye na njia, wajahangaika
Cha mfano kinachotajwa ni cha Ummy Mwalimu. Kama mtu hatakiwi, mwambie kata mapema, maana CCM chama cha kidugu, si chama cha uadui. Hoja ya MwanaKwetu siku ya leo, naomba nichague jina la Kilumbe Shabani Ngenda ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Ujiji, jimbo la Kigoma mjini, mkoani Kigoma. Kwa hakika vikao vya juu vya CCM Taifa vimefanya kosa kubwa sana kwa kulikata jina la Kilumbe Ngenda. Inawezekana Ummy Mwalimu na hata Kilumbe Ngenda wasionyeshe hali hii, lakini vipi kwa wale waliofanya nao kazi? Vipi kwa wale waliompigia kura? Wanajisikiaje? Wamepoteza kura zao? Wamepoteza muda wao? Hapa CCM Taifa imekosea. Kwa nini MwanaKwetu anasema haya? Kilumbi Ngenda ndani ya CCM ameshika nafasi kadhaa kabla ya kuwa mbunge wa Kigoma mjini Ujiji.
Mzunguko wa fedha ulio rasmi katika nchi yetu, pesa zinazopita kwenye mabenki na zinazopita kwenye mobile wallet, yani hizi M-Pesa, Tigo Pesa na nini, ni kiasi cha shilingi 30 kati ya shilingi 100. Katika kila shilingi 100 ni shilingi 30 tu ndiyo inayoonekana kwenye mabenki na kwenye hizi mobile wallet. Shilingi 70 nzima iko mikononi mwa watu, haijulikani iko wapi. Nyingine inaweza ikawa iko nje, nyingine imefichwa. Waziri wa Fedha, unalifahamu hili vizuri. Nilitaka kujua wewe na wizara yako mmejipangaje? Hawa watu hawakuacha pesa majumbani kwa sababu, hawakuwa nani bila sababu, wana sababu. Sababu ya kwanza ni hii sheria yenu hii ambayo ya anti-money laundering. Mtu akipeleka pesa milioni 10 tu, vyombo vyote vimemtolea macho. Wameamua ya nini? Wanaweka nyumbani, wanatulia, wanakuwa salama kuliko kufatwa fatwa. Namna gani utaharmonize hii hali ili watu waweze kuleta pesa kwenye mabenki? Jingine ni tozo za transaction na tozo za kikodi zilizoko kwenye mabenki. Mtu anaona ya nini? Wacha niweke pesa zangu ndani. Wafanyabiashara wameweka pesa zao ndani. Kati ya kila shilingi 100 ni shilingi 30 tu ndio inayoonekana kwenye vyombo vya fedha. Zote nyingine hizi ziko huko.
Nafasi kubwa alizozishika ni katibu wa CCM wa mkoa wa Iringa na baadaye katibu wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Katika mikoa hii miwili, ndugu Ngenda alifanya kazi nzuri sana kwa maslahi ya CCM, lakini inawezekana alifahamiki na wengi. Kwa hakika, na kuomba msikilizaji wangu, nianze na mkoa wa Iringa. Ndugu Ngenda alifanya kazi gani?
Viongozi wanachama, ndio maana tunasema tumeboresha afya, tumeboresha elimu, ada miundombinu, maabara kila kata. Ndio maana tunasema na tutaendelea kusema, aliye na macho haambiwi tazama.
Wakati ndugu Ngenda anafika Iringa kama katibu wa CCM wa mkoa huu, wakati huo mkoa wa Iringa ndio ulikuwa umepata fursa kubwa ya kuwa na vyuo vikuu kadhaa vikubwa, mkoa uliochangamka mno, na hivyo CCM iliwajibika kuchangamka na kuwekeza katika kulikijenga chama hiki kwa ngazi ya vyuo vikuu, ili wananchi wa Iringa wa kawaida waone pia hata wasomi wa chuo kikuu wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Ndugu Ngenda alifika na kuwaunganisha wanachama wa CCM vyuo vikuu, wawe wakufunzi, wawe mawahadhiri, wawe maprofesa, wawe watu wa kawaida, pamoja na wanafunzi wote wa chuo kikuu cha Ruaha, chuo kikuu cha Mkwawa na chuo kikuu cha Tumaini Iringa, vyuo vya kati Huku marehemu Kingunge Ngombale Mwiru akifika kutoa elimu ya itikadi ya chama hiki kikongwe nchini Tanzania.
Lazima wapishe, waje Watanzania wengine, na Watanzania hao wapo wenye pumzi, uwezo wa kulitoa taifa hapa tulipo kwenye lindi la umaskini na kwenda kwenye maendeleo ya wote.
Ale mwaga pipi, mwaga pipi, tuna mwaga pipi, mwaga pipi, mwaga pipi, tuna mwaga pipi, mwaga pipi, mwaga pipi, tuna mwaga pipi, mwaga mwaga, tuna mwaga pipi.
Wanataka kuvuruga amani, haiwezekani. Oh. Wanataka kuleta udini, tufarakane.
Kazi hii aliifanya vizuri ndugu Ngenda. MwanaKwetu alimshuhudia kwa macho yake, huku wapo wajumbe wa kamati kuu kadhaa wa sasa. Hakika walijifunza siasa kupitia kwa Kilumbe Shabani Ngenda, iwe umoja wa vijana wa CCM, iwe CCM Iringa na hata CCM mkoa wa Dar es Salaam. Safari ya Kilumbe Ngenda iliendelea na baadaye kuhamishiwa jijini Dar es Salaam na kuwa katibu wa mkoa huu chini ya mwenyekiti wa CCM wakati huo mkoa wa Dar es Salaam marehemu John Guninita, na katibu mkuu wakati huo wa CCM Taifa alikuwa ni mzee wetu Yusuf Rajab Makamba. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 CCM haikufanya vizuri, iwe katika majimbo na hata katika ngazi ya urais, ambapo Jakaya Mrisho Kikwete ndio alikuwa ameshinda kwa tabu mno baada ya kushinda vizuri mwaka wa 2005. Jakaya Kikwete wa CCM alishinda kwa kupata kura milioni 5,276,827, ikiwa sawa na asilimia 61.17 ya kura zote, huku akifuatiwa kwa karibu na Dr. Slaa Willibrod Peter wa Chadema aliyepata kura milioni 2,271,941, ikiwa sawa na asilimia 26.34. Kwa hakika katika uchaguzi huu CCM ilikosa mvuto, ambapo wapiga kura waliojiandikisha walikuwa ni milioni 20,137,303, yani milioni 20 na ushe, na wapiga kura waliojongea katika sanduku la kura la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Jaji mstaafu Lewis Makame hawakuzidi milioni 9. Ndiyo kusema asilimia kubwa ya wapiga kura waliojiandikisha hawakuona umuhimu wa kwenda kupiga kura.
Tukianzia kilimo, Mola yeye inayoweza kustawisha yeye mazao, pamba mahindi ufuta, zinastawi karanga kwetu ngapi wewe, jamii za kunde kunde nazo, hata ukipanda ngano aena mpunga uwele muhogo, pia tunayo madini mengi mengi sana, tuna makaa ya mawe jamani.
Kwa uhakika ni vizuri msikilizaji wangu ufahamu hali ilivyokuwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2010. Kulikuwa na matukio kadhaa ikiwemo kujiuzuru kwa Edward Lowassa waziri mkuu mwaka 2008, kujivua gamba kwa CCM ambapo watu kama kina Rostam Aziz waliondoka katika ulimwengu wa siasa za Tanzania. Kipindi hichi hichi Kilumbe Ngenda akiwa katibu wa CCM wa Iringa na baadaye kuingia Mzizima, yani jijini Dar es Salaam, na kufanya kazi kama katibu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Je, hali ilikuwaje? Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 katika ulimwengu wa kihabari, shirika la utangazaji la Uingereza lilikuwa na mradi wake unaofahamika kama BBC Trust, ambapo ulikuwa ukifadhili vyombo vya habari vya Tanzania kuelekea kufanyika uchaguzi mkuu ili wanahabari hao waifanye kazi yao vizuri. Miongoni mwa taasisi zilizoingia kuicheza ngoma hii, shirika la utangazaji Tanzania TBC, wakati huo likiongozwa na mtangazaji wa zamani wa BBC Kiswahili Tido Mhando. BBC Trust ambayo ilipenya kiurahisi na kuanzisha kipindi kilichokupewa jina Mchakato Majimboni. Huku wapo Watanzania wengi wenye nafasi katika vyombo vya habari vya Tanzania, wakiwa wengine na uteuzi wa rais hata katika kurugenzi ya mawasiliano Ikulu kwa sasa, ambao walikuwa katika kizungumkuti kilichopewa jina Mchakato Majimboni. Hawa jamaa wa BBC Trust walitoa mafunzo, vitendea kazi, posho na fedha na mambo kadhaa kufanikisha hili. Changamoto ya mchakato huo majimboni ilikuwa ni namna ya shabaha ya mchakato majimboni ilikuwa ni nini, ambapo walikuwa wakiendesha mafunzo kwa redio na runinga. Alikuwepo mtangazaji wa BBC Kiswahili ambaye alikuwa anafahamika kama Tom Japan na Amina Mjahidi, yani Amina Abubakari kwa sasa, walioshiriki mafunzo haya kuwafundisha watangazaji na waandishi wa Tanzania. Na katika kufanya kazi hiyo, waliochaguliwa wengi katika mchakato wa majimboni walikuwa vijana wa Kitanzania ambao walikuwa hawana uwezo mkubwa wa kuhoji mambo, wale ambao walikuwa wakiitikia ndio katika kila jambo. Lakini baadaye ilikuja kufahamika kwa kina kwamba kwa nini mtangazaji husika alipewa hadi maswali ya kuwauliza wagombea. Kwa nini mtangazaji mwenyewe asiulize swali kutokana na mgombea mwenyewe, iwe wa Chadema, iwe wa Kafu, iwe wa CCM, atakavyokuwa anajieleza, alafu mchakato yule mtangazaji mwenyewe aulize swali, maswali yasitayarishwe mapema. Hili lilileta maswali katika baadhi ya watu, akiwamo Mwanakwetu kwa wakati huo. Mara nyingi mtangazaji mwenyewe atajua namna ya kuuliza maswali, maana yeye amepitia mafunzo ya uandishi wa habari. Swali ambalo Mwanakwetu alikuwa nalo wakati huo, kwa nini watangazaji wale wapewe maswali mapema? Jambo hili lilileta maswali kwa baadhi ya watu kwamba inakuwaje, huku nyuma ya pazia kukiwa na hoja kuwa mradi kama huu ulivyo ulitumika nchini Kenya hadi serikali ya chama cha KANU ilipoporomoka. Baadhi ya Watanzania wazalendo wanahabari wakahoji na kuwasiliana na waziri wa habari wakati huo, nadhani George Huruma Mkuchika, na baadaye katibu mkuu wa CCM taifa wakati huo Yusuf Rajab Makamba, kupitia kwa Kilombe Ngenda ambaye alikuwa katibu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Kumbuka awali alikuwa katibu wa CCM wa Iringa kama nilivyoeleza. Wazalendo wanahabari waliwasiliana na Kilombe Ngenda kwa kuwa walikuwa wanamfahamu. Kinyume chake ya bila Kilombe Ngenda na huyu Yusuf Rajab Makamba, baba yake huyu January Makamba ambaye jina lake limekatwa, Jakaya Kikwete mwaka 2010 ilikuwa ni tia maji tia maji na angeondoka madarakani. CCM yake kama kilivyoondoka chama cha KANU kule Kenya, kama rejea inavyoeleza.
Hakika vyama vya siasa barani Afrika vinafanya makosa sana, lakini kikubwa wenye chama chao wenyewe, wanachama wenyewe na wananchi wenyewe wa taifa lao wao wenyewe, yani sisi wenyewe wanachama na wananchi wenyewe tunao wajibu wa kuamua kwamba sasa chama hiki kimetukera, lazima tufanye mabadiliko. Sio shinikizo kutoka kwa mtu yoyote wa nje, kwamba wananchi wenyewe, chama kimefanya makosa, kimetukifu, kimetukera, tuna wajibu wa kufanya maamuzi kwa kuamua sisi wenyewe, sio mtu atuongoze kuelekea huko.
Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, mama harambee. Harambee, mama harambee. Harambee, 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 harambee.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Mwanakwetu anatambua kuwa Kilumbe Ngenda amechaguliwa kuwa naibu katibu mkuu CCM Wazazi Taifa. Hili Mwanakwetu analifahamu sana, lakini anajipa upofu kwa sababu nyingi. Kama kweli uongozi wa juu wa CCM Taifa ulitambua kuwa Kilumbe Ngenda anakuja kuwa naibu katibu mkuu wazazi, Mwanakwetu anaona ni hekima Kilumbe Ngenda angeombwa mapema asichukue fomu ya ubunge Kigoma mjini, asiombe kura kwa wala asingepoteza muda wake kuzungumza kwa wajumbe kuomba kura. Viongozi wa CCM Taifa wawe na tabia ya ukweli machoni mwa wanachama wao na mbele ya Mungu.
Kwa hiyo ndugu zangu, tunataka maamuzi juu Mheshimiwa Rais, kama tusikie huko ulipo, turudishie Ummy Ally Mwalimu kama mbunge wa jimbo la Tanga. Ikishindikana kufanya hivyo, kwa jina kwanza kwa jina sijataja jina, ndugu zangu, naitwa Mwinyi Zaoro. Mwinyi Zaoro Bakari, mwenyekiti wa tawi Chungurira. Kwa hiyo mimi sina uoga na chama hichi kimenilea. Nitasema ukweli kama ukweli. Tunataka Ummy, tunataka mbunge Ummy Ally Mwalimu aletwe Tanga mjini. Hawa wabunge wengine watafute nafasi ya uteuzi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Dodoma, kila kona tukusanyike, angalia wamekuja na kanga safi, kapelo zao.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Sasa nasema ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hiyo. Ndio. Na hiyo nasema nasisitiza, msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu, ni letu tu. Mnatoka kwenye kikao cha halmashauri kuu, alafu wenyewe tu mnakwenda kwenye pale pale, mnakwenda kwenye kikao cha wateuzi, wanateua mmoja, mnasema, mkiulizwa kwa nini, mnasema si letu tu. Lenu hamteui katibu wa chama, mnateua mtu awe rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri Msikilize wananchi wanasema nini juu ya watu wenu hao. Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu akisaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini, kwa sababu kama wote ni sawa na wananchi wanampenda mmoja katika hao kuliko wengine, basi huyo ndiye anayefaa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Mwanakwetu anasema wazi kuwa Kilumbe Ngenda hakutendewa haki na vikao vya juu vya CCM Taifa havikuwatendea haki wananchi wa jimbo la Kigoma mjini. Hilo wamefanya kosa kubwa. Katika makala haya ifahamike wazi kuwa Mwanakwetu hajawasiliana na Kilumbe Ngenda kabisa, na mara ya mwisho amekutana naye katika vikao vya kamati ya bunge katika kumbi za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku hii Mwanakwetu akiwa mtumishi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo mwaka wa 2021, na alikwenda pale na mwenyekiti wa kikao kile alikuwa mzee Kilumbe Ngenda. Mwanakwetu alisalimiana na Kilumbe Ngenda na Kilumbe Ngenda aliwaambia, jamani, mnamuona Mwanakwetu huyu ni kijana wangu. Tulikuwa na waziri, naibu waziri na katibu mkuu na timu nzima ya Wizara ya Habari tulikuwepo pale. Mwanakwetu anaomba kamati kuu ijitahidi iheshimu uadilifu wa wanachama wake, vinginevyo mwanachama aliyeona mazuri ya Kilumbe Shabani Ngenda anakata tamaa. Anakata tamaa na chama na anakata tamaa na tabia za viongozi wakuu, kwamba kama chama hiki mtu amefanya kazi, ametumikia muda mrefu, wanamfanyia hivi, sembuse mimi mdogo watanifanyia nini? Kwa watu wanaona hiki chama pana hitilafu. Kingunge Ngombale Mwiru akiwa hai aliwahi kusema maneno haya, CCM ijifunze kuheshimu misingi ya wengi wape. Kwa unapompa ushindi mtu ambaye alipata kura chache, kwamba unaona sasa wengi wale huwaheshimu, unawadharau. Kwa mnaheshimu nyinyi mliokaa chumbani watu wachache mkafanya maamuzi. Na huo ndio ukweli. Lazima tuheshimu misingi ya wengi wape. Wakubwa wakasirike, wafurahi, huo ndio ukweli.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Nasema jeuri ya ukoloni, ya utumwa, ya ujahili ni hiyo ya kufanya kwamba binadamu wengine ama ni miungu ama kuwafanya binadamu wengine kuwa ni wanyama. Na jeuri ya namna hiyo nasema inazidi jeuri nyingine yote duniani. Na inapotokea, akili ya binadamu aliyekomaa inakataa kabisa kukubali. Kwa hiyo lazima mpambane nayo jeuri hiyo popote inapotokea.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Maswali ni mengi. Je, CCM ya sasa inakuwa na uvivu wa kurejea rekodi za kumbukumbu za wanachama wake waadilifu?
Sasa wale wanaozifahamu taarifa hizi wanapoamua kuzisema hadharani watakuwa wamekosea? Hawezi kukosea. Shabaha yake ni kuwakumbusha viongozi kuwa hata kama kamati kuu haikumbuki hiki, sisi wana CCM wenyewe tunayakumbuka haya sana sana. Hilo ndiyo lengo kuu. Mwanakwetu hupo. Je, makala haya yaitwaje? Wanachama tunayakumbuka haya? Wanachama waadilifu waheshimiwe. Viongozi wa CCM taifa, acheni kutunyong'onyesha wanachama. Mwanakwetu anachagua viongozi wa CCM taifa, acheni kutunyong'onyesha wanachama. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Parapanda imesikika kote, na kishindo chake ni kikubwa, pata shika zake Kizota, Kizota, kila kona tukusanyike, angalia wamekuja na kanga safi, kapelo zao. Wamekuja kutekeleza kazi waliotumwa na wenye chama chao, wapendekeze jina. Wamekuja kutekeleza kazi waliotumwa na wenye chama chao, wapendekeze jina livume. We Dodoma we, kila kona tukusanyike, angalia wamekuja na kanga safi, kapelo zao. Wajumbe wote tuwe makini, tupendekeze kada wetu we chama ndiyo bendera. Wajumbe wote tuwe makini, tupendekeze kada wetu we chama ndiyo bendera. Wajumbe wote tuwe makini, tupendekeze kada wetu we Kule Kagera, Kagera, kule Shinyanga, Shinyanga, ukienda na Mwanza, o Mwanza, na Mara, na Mara, ukienda Manyara, na Manyara.